Pia wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Ndipo utakapofuta kila chozi katika macho yetu. Maana kwa kukuona wewe Mungu wetu kama ulivyo, tutafanana nawe milele yote na kukusifu bila mwisho.
Tumsifu Yesu Kristo. Kama ambavyo MC amesema, Mheshimiwa Waziri Mkuu, waheshimiwa mababa maaskofu na wote tulioko hapa, kwa niaba ya wakuu wa mikoa tuko kadhaa, yuko mkuu wa mkoa wa Pwani, mkuu wa mkoa wa Geita na wengine, na wakuu wa wilaya, tunatoa pole sana kwa familia ya Profesa Kilangi. Marehemu Natalia alikuwa mwananzengo, lakini mwananchi wetu hapa, lakini vile vile alikuwa anafanya kwenye taasisi kubwa kwenye mkoa wetu wa Mwanza. Kwa hiyo kama wanajamii tumeguswa, tunatoa pole sana na tunaomba Mwenyezi Mungu awatie nguvu katika wakati huu mgumu. Tumsifu Yesu Kristo.
Mwenyezi Mungu anatuagiza tumshukuru kwa kila jambo. Anasema tumshukuru kwa kila jambo, hata katika hili ambalo tunahuzunika, lakini ni agizo kwamba tumshukuru kwa kila jambo. Kwa maana hiyo basi tunasema tunamshukuru sana Mungu, maana alitupa kipenzi chetu Natalia, tukampenda, tukaishi naye kwa upendo, lakini tunaona siku ya leo Mungu huyu huyu amemchukua, amemrudisha kwake. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru. Shukrani yetu ya pili ni kwa maaskofu wote, kwa mapadri wote, kwa huduma zote za kiroho walizozitoa kabla ya msiba na hata wakati huu wa msiba. Mungu awabariki sana. Shukrani zetu zingine ni kwa madaktari na wauguzi wote wa hospitali ya rufaa ya Bugando kwa huduma waliompatia marehemu wakati akiwa pale hospitali. Tunaona jinsi ambavyo madaktari na wauguzi walivyoshughulika, walivyojitahidi kuokoa uhai wa kipenzi chetu Natalia, lakini kwa bahati mbaya Mungu hakuwa upande wao. Mungu amepitisha uamuzi wake. Pamoja na hivyo, tunasema madaktari wote na wauguzi wote, asanteni sana kwa huduma yote mlioitoa kwa marehemu wakati akiwa mikononi mwenu.
Na mimi nitaomba nisimame hapa kwa kofia kama tano. Ya kwanza, kwa niaba ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Mheshimiwa Profesa Kilangi pamoja na mama yetu aliyetutoka Natalia, mmekuwa ni watumishi wa baraza kupitia Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino. Tunatoa pole sana kwako wewe, kwa wazazi wa marehemu Natalia, ndugu zake, familia yako, watoto na wote. Kanisa linakuahidi maombezi kwa mpendwa wetu kwa kile ambacho amejitoa kwa ajili ya kulitumikia kanisa la Tanzania. Mwenyezi Mungu ampatie pumziko la milele. Ya pili ni kwa niaba ya Baraza la Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino, naomba nitoe salamu za rambirambi kutoka katika baraza la chuo. Tunawapa pole. Baraza linasikitika kumpoteza Natalia. Ni pengo ambalo limetukuta ghafla kiasi hicho, lakini kubwa zaidi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya Natalia ambaye ametumikia chuo. Yeye amekuwa ni sehemu ya wale waliosababisha baraza hilo liwepo, na hivi baraza linasikia myumbo, pengo hilo, lakini kwa shukurani kubwa linamwombea kwa Mwenyezi Mungu marehemu Apumzike kwa amani. La tatu, kama askofu wa jimbo la Geita ambako Natalia kwa sakramenti ya ndoa alizaliwa na ndugu yetu Kilangi walipounda familia hiyo kama Wanageita. Si siku nyingi alikuja kutusalimia. Tumesali naye adhimisho la Pasaka kwa upendo kabisa. Tumesherehekea naye Pasaka ya mwaka huu. Hatukujua kwa nini Mwenyezi Mungu alimwelekeza kuja Geita, lakini kwa imani tunaonja kabisa. Udhaifu wetu hatukuweza kutafsiri. Mwenyezi Mungu alimtuma kuja kutuombea na pengine kutuachia zawadi hiyo ya mwisho, kwamba katika kipindi cha ufufuko yeye amesali pamoja na sisi. Jimbo, mapadri, mimi binafsi, watawa na waamini wamepokea kwa mshtuko mkubwa, na hasa ukizingatia kwamba taswira yake ilikuwa bado inaelezeka kwa urahisi kabisa machoni pa waamini. Maadhimisho ya misa yamefanyika tangu msiba ulipotokea na tunaahidi kuendelea kumwombea. Mwenyezi Mungu amjalie pumziko la milele. La nne, uhusiano wangu na familia binafsi yangu Kilangi, ambaye tumekuwa pamoja tangu watoto wadogo kabisa, na tumesafiri mpaka mwaka wa pili wa teolojia seminari kuu ya Kipalapala. Umekuwa sehemu ya familia, umekuwa sehemu ya familia yenu. Msiba huu ni wetu wote, usijisikie mpweke. Pokea faraja yetu na Mwenyezi Mungu akupatie nguvu. Na ya mwisho basi ni rambirambi vile vile kutoka kwa wazazi wetu ambao kama unavyojua umri umekwenda na uchovu, lakini wamesikitika sana, wanakupa pole, wanakutakia moyo mkuu na kumwombea marehemu pumziko la milele. Nakabidhi rambirambi kwa niaba ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, lakini vile vile kwa niaba ya Jimbo Katoliki la Geita. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Amani ya Mungu iwe nanyi. Mheshimiwa Askofu Mkuu wa Jimbo la Mwanza, Askofu wa Geita, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Spika wa Bunge na Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania ambaye nilimjulisha tukio hili wakati nikija hapa na akanituma nifikishe pole kwa Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali Profesa Kilangi, na ameniambia nimwambie maneno yafuatayo. Ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu amesema, Inna Allaha ma'as sabirin. Mwenyezi Mungu muda wote yuko pamoja na wenye subira. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatufundisha subira nzuri ni wakati ule unapotokewa na tukio kwa mara ya kwanza. Ukivumilia wakati huo, Mwenyezi Mungu atakupa faraja sana. Profesa, kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza, mimi nikiwa shekhe wa mkoa naungana na wewe, naungana na familia, lakini kwa nafasi yako kama mwanasheria mkuu wa serikali naungana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kukupa pole sana kwa kuondokewa na sahib jambi, rafiki wa ubavu. Ni tukio kubwa, ni msiba mkubwa. Namuomba Mwenyezi Mungu akupe subira sana wewe na familia na wale wote walioguswa na jambo hili na Watanzania wote. Uwepo wangu hapa Pia nawakilisha kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Mwanza. Kwa mahusiano hayo mema, naendelea kumwomba Mwenyezi Mungu ajalie nchi yetu ya Tanzania iendelee kudumu katika amani na idumu katika utulivu. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, yeye ndiye ambaye aliyemuumba mja wake na yeye ndiye amemtaka kumchukua katika kipindi hichi. Mwenyezi Mungu ametukuka na ataendelea kutukuka. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi ni waja wa Mwenyezi Mungu na kwake ndiyo marejeo yetu. Asanteni sana.
Profesa Kilangi, niko mbele yako kukuletea salamu za Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye amenituma kuleta salamu hizo kwako, watoto wako, familia ya marehemu. Ilikuwa aje hapa kuungana nasi kwa ajili ya kukupa salamu za pole, lakini sote tunajua Mheshimiwa Rais anakabiliwa na ugeni wa marais 16 ambao kwa sasa kwa kweli anaendelea na maandalizi hayo, na yeye amenituma kuja kuleta salamu zake kwako Profesa Kilangi na familia yako. Mheshimiwa Rais amepata taarifa ya kifo cha mpendwa wetu Mrs. Kilangi kwa huzuni kubwa. Mheshimiwa Rais anakutambua wewe kama mshiriki wake katika shughuli mbalimbali za serikali, mshauri wake kwenye mambo ya kisheria ndani ya serikali, na unafanya kazi mzuri kwa utulivu, lakini utulivu huu ulikuwa unatokana na uwepo wa mpendwa wetu Mama Natalia. Kwa tukio hili zito ambalo huwa tunalipokea kwa mshtuko, Mheshimiwa Rais anakupa pole sana. Anakusihi wewe, watoto, wazazi wa marehemu, katika kipindi hiki uendelee kuwa mtulivu. Nasi marafiki zako, watendaji wenzako wa pamoja, tutaendelea kukupa pole, lakini kuwa karibu nawe ili uweze kutimiza majukumu yako katika mazingira rahisi. Ndugu waombolezaji wenzangu, nami pia kwa niaba ya Baraza la Mawaziri nikiwawakilisha mawaziri wote, Profesa Kilangi ni miongoni mwa wajumbe wa Baraza la Mawaziri. Yeye ndio anayeshauri serikali kupitia Baraza la Mawaziri masuala yote ya sheria. Lakini pia Profesa Kilangi yeye ndio tunafanya naye kazi ndani ya bunge, akishauri serikali masuala ya bunge, na mimi ndio kiongozi wa serikali ndani ya bunge, lakini pia kulishauri bunge zima masuala ya kisheria. Kwa hiyo Profesa Kilangi ni mtu wetu wa karibu sana. Amekuwa akifanya kazi yake kwa weledi mkubwa, lakini utulivu huu pia alikuwa anaupata kutoka kwa mpendwa wetu aliyetutangulia mbele za haki, Mama Natalia. Baraza la Mawaziri ambalo pia Mheshimiwa Rais ni mwenyekiti, sote tunakupa pole sana kwa tukio hili zito na ambalo huwezi kulipokea kwa haraka, nasi limetugusa sana. Ndugu waombolezaji, katika kipindi hiki kizito cha ndugu yetu kiongozi wetu wa serikali Profesa Kilangi pamoja na watoto wake, lakini pia na wazazi wa marehemu, wajibu wetu sisi ni kumwombea kwanza marehemu ili Mwenyezi Mungu apokee roho yake na aiweke mahala pema, lakini pia sote tuendelee kumwombea pia hata Profesa apate utulivu ili aweze kuendesha shughuli zake na familia yake akiwa ametulia.
Viongozi wa dini wameeleza mengi, wameomba pia na dua. Wasemaji wote walionitangulia wameeleza mengi, wameomba pia na dua mbalimbali. Nasi kama baraza la mawaziri tunaungana nao viongozi wa dini kwa yale yote walioyazungumza, na viongozi wote ambao wametangulia hapa kusema wamezungumza mengi yenye busara, na sisi pia mawaziri tunaungana nao, na mimi niseme pia naungana nao nikiwa niko hapa nasema kwa niaba ya serikali kwamba pole sana Profesa Kilangi na watoto wako. Tunaamini Mungu yuko nawe, kwa sababu jambo hili ni maamuzi ya Mungu mwenyewe na hakuna ambaye anajua lini jambo hili litatokea, lakini sote sisi pia tutakwenda kwenye safari hiyo. Viongozi wa dini, kwa maelezo yote na sala mlizozitoa, sisi tunaungana na nyie kuendelea kumwombea marehemu wetu, na tuko njiani kumsindikiza kwenye nyumba yake ya milele. Profesa Kilangi, nakusihi uendelee kuwa mtulivu na watoto waendelee kuwa watulivu katika kipindi hiki kigumu ambacho sote tulioko hapa tunaungana nawe kwa masikitiko makubwa, lakini Mungu atatusaidia kuwa watulivu. Serikali inao utaratibu wake wa kutoa rambirambi kama wengine, na tayari tumeshafikisha, na pale ambako inabidi basi tutashiriki kikamilifu ili kutambua mchango wako ndani ya serikali, lakini kuungana na wewe kwenye kipindi hiki kigumu cha kuondokewa na mpendwa wetu Mama Natalia. Baada ya kusema haya, najua tuna kazi kubwa ngumu nzito ya kwenda kumpeleka mpendwa wetu kwenye nyumba yake ya milele. Basi na mie niseme tu, Profesa, tuko pamoja, endelea kuwa mtulivu. Asante sana kwa kunisikiliza.
Ifuatayo ni historia fupi ya marehemu Natalia Bahati Kilangi. Natalia Bahati Kilangi alizaliwa tarehe 15 mwezi wa pili mwaka wa 1979 katika kijiji cha Kiraeni kutoka kwa wazazi wake, baba yake Inyasi Mkwe na mama yake Angelista Inyasi. Natalia Bahati Kilangi mara baada ya kuzaliwa kwake, wazazi wake walianza kumlea katika imani yake ya dini. Mwaka mmoja baadaye, Natalia Bahati Kilangi alipata ubatizo na miaka 9 baadaye Natalia akapata komunio ya kwanza. Wazazi wa Natalia waliendelea kumlea katika misingi ya dini yake, kwani miaka 12 baadaye, maana ya mwaka 1991, Natalia Bahati Kilangi alipata kipaimara. Mwaka 2003 Natalia Bahati Kilangi alifunga ndoa takatifu na mume wake mpendwa Profesa Adelardus Kilangi. Kuhusu elimu, Natalia Bahati Kilangi alisoma shule ya msingi Kiraeni kuanzia mwaka 1987 mpaka mwaka 1993, ambapo Natalia alichaguliwa kidato cha kwanza katika shule ya wasichana ya Weru Weru iliyoko mkoani Kilimanjaro. Natalia alimaliza kidato cha 4 katika shule hiyo ya sekondari ya wasichana ya Weru Weru na baadaye akaendelea kwa masomo yake ya kidato cha 5 na cha 6 katika shule hiyo hiyo ya Weru Weru iliyoko mkoani Kilimanjaro. Mara baada ya kuhitimu masomo yake ya kidato cha 6, Natalia Bahati Kilangi alijiunga na Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Kampala cha Uganda kwa ajili ya masomo yake ya shahada ya kwanza. Natalia alihitimu shahada yake ya kwanza mwaka wa 2006. Wazazi wa Natalia waliendelea kuwekeza katika elimu ya Natalia.
Baadaye Natalia alikwenda Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa ajili ya masomo ya shahada ya pili kwa maana ya master's degree, ambapo Natalia Bahati Kilangi alihitimu mwaka wa 2010 shahada yake ya pili, yani master's degree in development studies. Kuhusu kazi, Natalia Bahati Kilangi mara baada ya kumaliza masomo yake aliajiliwa na Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania, kampasi kuu ya Mwanza. Natalia alianza kufanya kazi kama msaidizi wa meneja wa miradi katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania, kabla ya baadaye Natalia kuhamishiwa katika upande wa taaluma na kuwa mhadhiri msaidizi. Natalia alikuwa anahudumu katika kitivo cha sayansi ya jamii akiwa ni mwalimu wa somo la Development Studies. Marehemu Natalia Bahati Kilangi alipatwa na shinikizo la damu Jumamosi ya tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka wa 2019, hali iliyomfanya kupatwa na ugonjwa wa kiharusi. Natalia katika ugonjwa wake alilazwa katika hospitali ya rufaa ya Bugando iliyoko hapa jijini Mwanza. Alilazwa kwa muda wa siku 8. Natalia Bahati Kilangi siku ya Jumamosi ya tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2019 mida ya saa 7:04 mchana, Natalia Bahati Kilangi alikamilisha safari yake pale alipofariki dunia. Natalia Bahati Kilangi, hii ndiyo historia yake. Amevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo ameumaliza, imani ameilinda. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.